Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mi naitwa Ahmed Twalib, mkazi wa Malindi, mwenye umri wa miaka 23. Mi najihusisha mambo na kupika. Najihusisha mambo na kupika. Haya, hapa kuna mitai. Mitai as you know it's a Swahili, yani much maarufu shona mitai. And vile inaweza mtu kama wewe binafsi unaweza kanunua pia ukajifurahisha biting biting sabah sabah hizo, ukawai na gahwa ukajifurahisha nafsi yako, sio mbaya. Kwa vijana wenzangu ni kuwa nawapa ushauri kuwa hakuna kuchagua kazi. This life we don't know where it's end, we don't know the destination. So always be focused, never give up, stay strong. Allah with us inshallah, God will. Thank you.
Kwa majina naitwa Asma na tumesimama kwenye hii event na alhamdulillah this event it's something good and we thank Aisha for this event kwa sababu ametufungulia and atazidi kufanya Malindi ijulikane more and more, and inshallah we believe after this Malindi tutakuwa ni sehemu kubwa ambayo itajulikana kibiashara ya ndani na nje na vitu zingine baadhi. All thanks to Aisha for this event. Na sisi hapa tuko hapa kwa ajili ya spices and face masks na scrubs, na jina yetu ni Taiba Enterprises. Na kwa yeyote yule ambaye hatopata kufika hapa, tuna duka letu la Taiba Enterprises linalopatikana soko ya zamani ndani ya Malindi, Marereni mbele kidogo. Mnakaribishwa sana. This function is very important. Unakosa mingi na vitu vingi ziko kwa offer. Thank you.
Hii ni Pure Drop. Mi naitwa Sumaya Sharif, mi ndo owner wa hii business. Ni small business ambayo nilianzisha peke yangu, yani hivyo na help ya my family.
Tutaongea hizi nyingine tutazi.
Together tuka create kuna hair oil, kuna conditioner, kuna shampoo, kuna shower gel, kuna kasil, yani like products ni nyingi. Sasa like kuja hapa kwa Ishmar Halal Expo imenisaidia ku expose business yangu to other new buyers, ku expand pia because we started na kuuza hair oil peke yake. Now you can see tuko na many products. Kuna baada ya hapa like sana sana huwa na base online, bado sijapata ile permanent duka. Ni kwa Instagram tu utanipata kwa s._sharif, s._sharif, ama kwa namba yangu 0799133525 or 0737644122. Hivyo tu. Shukran.
Assalamu alaikum. Mimi ni Faiza Mansur Naj, Faimar Cakes and Bakes. Tuko hapa Ishmar fourth edition. Alhamdulillah, tuonyesha we have really experienced something concerning our, we have advertised our names and kitu sasa alhamdulillah tunauza vizuri. Tumeshukuru sana kwa Ishmar Cake Expo, na hapa tunauza cakes. We had samosas, beef and chicken. We had mini pizzas of chicken. Alhamdulillah, they are all sold out. Thanks a lot, my dear.
Rahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mulhat Farid na present Ahlat Goodies. My purpose ya kuwa hapa leo, I need the support. I will need people. I'm advertising myself. I need your support to come and support me. I'm advertising myself in Instagram. You can get me at ahlat_goodies. What we need from the community is your support. Support these small businesses so that we can support each other. When we support each other, this shows our unity. And Muslims, we say united. So we support each other to show our unity together. Welcome to Ahlat Goodies at Ishmar Expo. Thank you so much.
Assalamu alaikum, kwa majina naitwa Mirfat Ali Kale, mkazi wa Mambrui na present Candy Biscuit Shop. Candy Biscuit Shop imewaletea bidhaa nyingi za kama tuko na chocolate, waffles, tuko na ice cream pia, tuko na slush na pia tunapatikana Malindi maeneo ya sokoni opposite Hatim Center next to Simba Coach. Naweza kutupata pia kwa mitandaoni kwa kutumia Instagram page yetu ni Candice Shop P555.
Kisha na itone TikTok page yetu pia ni Candy Biscuit Shop. Karibuni nyote, vitu vyote mnavyohitaji vya wafanyabiashara wanawake tunawasaidia pia kupata vitu vya kibiashara. Tuko na vitu vya watoto pia, vitu vyote vinapatikana Candy's Biscuit Shop. Karibuni sana nyote, asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Asma Ahmed. I am Rito Yamis. I deal with different kind of foods, biryanis. I do also takeaways. I have fresh juices, cutlets. I also deal with sweet stuff, basbusas and kunafas. They're so yummy. I will tell all my customers and the rest, mufike hapa, musipitwe. Mkipitwa, hiyo ni itakuwa umekula huu. Fika hapa, you get the good taste and you enjoy the food and you give us good feedbacks. We love our customers and we hope all the best for them. Thank you.
Okay, kwa majina naitwa Daniel Karisa, natokea Kekimania Malindi, iko opposite Oasis Mall. Kuhusu ile onyesho ni zuri, linatusaidia kutangaza biashara zetu, kuuza biashara zetu, pia linatupa ujuzi zaidi venye tunaweza uza. Tumefurahia kwa hapa, pia tumejuana na watu wengi, pia tumeweza kuingiliana na watu wengi. Asante.
Naitwa Umu Yusuf Ahmed, mkazi wa Malindi. Tuko hapa kwa Ishma, kwa Halal Ishmar, ikiwa exhibition ya tatu ndani ya Malindi, na zote hizo tatu tukiwa tumehudhuria, tukija na maonyesho yetu kwa kupropose Swahili Honey. Twauza asali pure honey, bei ya wholesale na bei ya rejareja. So twaomba watu wa Malindi wajitokeze kwa wingi, muje mutupromote. Twapatikana Malindi, twapatikana Mombasa, twapatikana Nairobi, twapatikana Tanzania. Kuhusu hii Ishmar, upande wetu sisi imetufaidisha kiasi kikubwa sana kwa network, kujuana na marafiki, kujuana na wanabiashara na biashara yetu pia kujulikana. Kwa hivyo tunaomba wale ambao hawajajiunga na Ishmar tujiunge, tuweze kujiinua watu wa Malindi, tusikae nyuma nyuma, lazima na sisi tujulikane, biashara zetu zijulikane. Tuweza kusema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa Mombasa, tumekuja Malindi, alhamdulillah. Ya, mnapatikana Malindi, Barani, opposite Makarim. Namba ya simu 0715 099 578, 0739 73 51 92. Kwa TikTok Swahili Honey Malindi, kwa IG Swahili Honey Malindi. Please subscribe, like. Thank you all.
Warahmatullahi wabarakatuh. Majina yangu naitwa Swalha Ibrahim. Kwa mtandao hii naitwa, yani kampuni yangu inaitwa Bliss. Nauza shampoo, hair conditioner, body lotion, hair lotion, hair oil, body lotion, body cream and hair treatment. All of them. Kisha kuna ma package leo ambaye nauza everything under one package at 18. Kuna na free gift inside. Na napatikana opposite Malindi Tourist Market. Karibuni nyote.
Kwa majina naitwa Grace Amina, ni mkazi wa Malindi na tunapatikana Malindi. Siku nyingi tumekuja katika Halal Expo, ikiwa ni onyesho la vyakula katika jambo lile tunalofanya ni vyakula ku create awareness, kwa sababu kama sisi ni Edmark Malindi, lakini labda wengine hawajui kama Edmark Malindi inapatikana, lakini Halal Expo inatuwezesha kujulikana sana, inatuwezesha kuhamasisha watu kuhusu vyakula. Twa Edmark products ni supplements zinazosafisha damu, zinazosafisha mishipa, zinazosafisha matumbo. Wenye ambao kuna overweight wanakata weight kupitia Edmark products. Huwa sana sana ametumia kwanza Sheko Phytofiber ambayo inamwepusha na kiungulia, inaondoa colon cancer isikushike na inakuepusha na choo kigumu. Kwenda kujisaidia kudischarge huwa ni very important. After 8 hours ukiwa umekula sawa kabisa, ni ukatoe kile chakula ambacho umekula ili hii nutrients zitakuwa zishachukuliwa ndani ya mwili. So tunapotumia Sheko Phytofiber tunajisaidia sana sana. Kunazo products nyingi ikiwemo moja wapo kwa collagen. Wakati unapokata weight, mwili wako badala usag ngozi iwe vibaya vibaya, hii ina tighten ngozi, inakusaidia kuwa mrembo tena.
Na kuwa na afya yako ikiwa vizuri kabisa. Mtu mwenye arthritis bado anatumia kujiepusha na arthritis. Sana kabisa ndugu zetu wengi wanateseka na pressure. Hii mapresha ni mafuta yaliyosimama ndani ya mshipa, na hii Red Yeast Coffee imetengezwa na virutubisho vya kwamba vinaondoa, vinayayusha mgando wa mafuta mabaya ndani ya mishipa yetu na tunakuwa sawa. Pia cardiovascular system inakuwa salama. Kunazo nyingi tu, ikiwemo moja ya kurudisha heshima nyumbani kwa ndugu zetu wanaume. Kuna age inafika kwamba prostate inawashika. Ili kukuepusha na prostate unatumia Troika. Troika ni chai ambayo inakusaidia mishipa ya kiume tena kuwa na nguvu tena upya. Ni chakula kinachorudisha mwili kuwa tena sawa. Imetengezwa kwa lugha ya Kibaluya wanasema mkombero. Imetengezwa na mti unaitwa mkombero, ikatengezwa na mushroom na ikatengezwa na coffee beans ambazo ziko decaffeinated. Ni nzuri, ni nutritional coffees, zina manufaa mengi tu ndani ya mwili, ikiwemo mojawapo pia ni kukupatia nguvu za kufanya kazi kwa siku. Pale tunapopatikana Edmark, tunapatikana karibu na Gongoni Market kule New Stage. Ikiwa namba yangu naitwa Grace Amina, namba yangu ni 0723 670 911, 0723 670 911, nikiwemo na mwenzangu anaitwa James Mwaizinga, namba yake ni 0788 062629, namba yake ni 0788 062629. Tunapatikana karibu na Gongoni Market na twashukuru sana Halal Expo. Mungu awabariki sana kwa sababu wanatufanya tunajulikana kwingi, haswa hata nyinyi mmetujua leo. Asanteni sana.
Assalamu alaikum, naitwa Rahima Ali and this is shop 100 Malindi. So most of the products hapa ni at 100 price. Vyo yani bidhaa nyingi sana tunaziuza kwa mia mia. We used to have a shop but we closed it down. So during the expo we'll be having a major sales inshallah. So most of the products will go at 50% off and the rest kama mnavyoziona will be at 100 100 inshallah. So tuko na stationaries, tuko na cosmetics, tuko na vyombo, tuko na vitu vya watoto, utensils, yani alhamdulillah we have variety of stuffs. So inshallah tunawakaribisha wote and we are thankful for Ishmar Halal Export for giving us this platform. Alhamdulillah, yani it's really supporting small businesses and we hope to grow even more with the other small businesses inshallah. Karibuni Shop 100 Malindi. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Weremba Faraj, mwalimu katika shule ya The Learning Hub School Malindi. Hii ni shule ambayo iko pale Kijiwetanga na ni shule ambayo inapeana masomo ambayo imekamilika, inaanzia chekechea, that is preschool, mpaka junior secondary grade 9. Hii shule tunapeana curriculum ya EYFS for the early years na CBC for the grade 1 to 6 na junior secondary. Wale ambao walikuwa wanafikiria it may be a different curriculum that they don't wish their learners maybe to have, they have now been alarmed, they have been alerted, they have been informed, and we are good to go, expecting to have more parents, new parents than we had maybe the previous year. Thank you.
Jina lako?
Jina langu naitwa Ahmed Omar maarufu Kishipa. Nauza kachiri ya viazi ya muhogo kutoka Mombasa Lighthouse, special kachiri Malindi. Tuko katika Halal Festival leo tunasherehekea, na sisi tunafanya biashara kiuzuri, naona raha sana na nashukuru kwamba Halal wankuja kufanya jambo kama hili, kutupa na sisi maendeleo watu wa Malindi. Asanteni sana.